Kwa lengo la kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma rafiki za afya na kuondoa vikwazo vya maendeleo kwa vijana balehe nchini. Ajenda hii imejikita katika nguzo kuu sita ambazo ni, naomba tu niwakumbushe na kujua mnazifahamu. Ya kwanza ni kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ya pili, kutokomeza mimba za utotoni. Ya tatu, kuzuia ukatili wa kimwili, kingono na kisaikolojia. Ya nne ni kuboresha lishe. Ya tano, kuhakikisha watoto wa kike na kiume wanabaki shuleni. Na sita, kuwajengea vijana balehe ujuzi na uwezo wa kuzifikia fursa mbalimbali za kiuchumi. Hata hivyo, ajenda za NAIA haina lengo la kuanzisha afua au programu mpya zinazokinzana na programu zilizopo katika sekta nyingine, bali imelenga kuimarisha na kuboresha utekelezaji wa afua mbalimbali zinazohusu vijana balehe katika maeneo ya kimsingi yaliyoainishwa na tafiti zetu ili afya na maendeleo ya vijana wetu yawe bora zaidi. Ndugu washiriki, ajenda hii imeweka mfumo imara wa uratibu kuanzia ngazi ya taifa katika ngazi ya msingi. Kwenye ngazi ya taifa kuna jukwaa la mawaziri chini ya uwenyekiti wa ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, kwa uratibu wa usimamizi wa wizara yenye dhamana ya watoto, yaani Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Wizara inaratibu na kusimamia utekelezaji wa sera, sheria, miongozo na mikataba ya kimataifa na kikanda kuhusiana na namna bora ya kutekeleza ajenda. Kamati elekezi ya kitaifa ipo chini ya Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge. Na hapa nimefarijika kuona kwamba mwakilishi kutoka kwenye Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge amefika. Katibu Mkuu mwenye dhamana ya watoto anasimamia masuala ya uratibu wa utendaji wa kushirikiana na makatibu wakuu wa wizara za kisekta. Aidha, inashughulika pia katika utekelezaji wa mikataba ya kikanda na kimataifa inayolenga vijana balehe. Ndugu washiriki, katika ngazi ya watendaji kuna kamati tendaji inajumuisha wakurugenzi wa wizara za kisekta na taasisi mbalimbali za serikali pamoja na wadau wa maendeleo. Majukumu ya msingi ya kamati tendaji ya NAIA ni kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusu afua za kundi la vijana balehe, kupinga mipango kazi ya kupitia mipango kazi ya mwaka na taarifa za utekelezaji wa afua za vijana balehe za vikundi kazi zinazochangia utekelezaji wa NAIA. Vile vile, kamati tendaji itapitia na kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye miongozo muhimu inayoandaliwa na sekretari ya NAIA inayosaidia kurahisisha utekelezaji wa NAIA. Na vile vile sekretari ya NAIA ni kiungo muhimu katika kuratibu shughuli za utekelezaji wa ajenda kuanzia ngazi ya taifa hadi ya msingi. Kwa kikao hiki ni cha muhimu sana kwa sababu ndio kinachotengeneza technical input kwa ajili ya kupeleka kwenye ngazi ya makatibu wakuu na mwisho kwenye ngazi ya waziri kwa ajili ya kufanya maamuzi ili iweze kuendelea utekelezaji na kuanisha au kuondoisha ajenda hii katika mipango mbalimbali ya serikali.